Talk to Talk.
Susu, kolabo ya Lava Lava ilikuwa kubwa sana. Kolabo na Mbosso, that was major one. Kazi pia na Ommy Dimpoz, that was a major one. Eh? Alafu pia wanasema Susumila umetulia sana. Susumila ametulia, ameridhika. Hizi kauli unaichukulia vipi kimtazamo wako? Ina ukweli fulani kwamba umeridhika Susumila, ama bado pia unahisi kwamba pia ni watu tu kidogo wanakosa kukuelewa strategically?
Au I think ni watu ambao wananiombea nife ndo wasikie raha, kwa sababu kuna corona, kuna nini. Sasa mimi ni zurure zurure tu hivi, si lazima na mimi nijijali. So Tanzania sijaenda kwa sababu ya 1 2 3 things, umeelewa?
Okay.
Kuna corona, kuna nini, yani kuna mambo mengi. So sitaki kuenda kwa sababu najijali, unaelewa?
Okay. All right.
Ndugu yangu, mimi nina project nyingi sana za kufanya Tanzania, lakini sitaki kwenda kwa sababu najua kule hali si mtazamo wangu, unaelewa?
Okay. Okay.
So wale wanaongea vile wananipangia. Unajua sasa huu mziki ni kazi yangu, kando na kwamba nafanyia mashabiki, lakini ni kazi yangu.
Okay.
So naipeleka vile ninavyofikiria, inanifaidisha na nini na nini, umeelewa? Mtu akiona pengine yoona mimi sifanyi vile ambavyo yoona nafanya, hiyo ni advantage apatie msanii mwingine, amwambie sasa Susumila afanye hivi, wewe fanya hivi, alafu utafika mbele, utampita, utakuwa mbele yake.
Ndio.
Kwa nini unanishauri?
Naona tu kama wana wish you the best, eh?
Wao wanaifanya kama ni weakness. Unajua sasa wao hawaelewi, ndio nimekwambia ni mafans in denial.
Denial, yes.
Mtu akiongea vile anaongea kuonyesha kwamba wewe ni weak, kwamba Susumila kitu gani sasa hivi angekuwa ni mahali fulani, lakini kwa sababu ni mzembe, hatembei hivi na hivi na hivi, so anafikiria anakuongea vibaya.
Yeah.
Umeelewa? Ndio nikakwambia ni mafans in denial, kwa sababu ndio ushabiki huo. Anaona pengine okay, ningefanya hivi ningefika mbali, lakini anafikiria anaiongea kwa ubaya.
Yeah, okay.
Umeelewa?
Yeah.
So kutembea tunatembea. Hata next week nafaa kwenda Nairobi nikafanya media tour. Ni vitu ambavyo hiyo miaka yote mimi nimefanya, hakuna mtu aliniambia fanya ama shika na nafanya.
Yeah.
Umeelewa? Kila kitu najipangia mwenyewe na mfuko wangu na wale watu ambao nafanya nao kazi. So hakuna mtu ambaye anajua plan zangu. Mtu anaweza ongea hivyo, pengine nimepanga next month na collab na Diamond.
Yeah.
Sasa kwa nini niende sahihi Tanzania wakati nikienda next month na nikienda kupiga collab na Diamond, nitaenda kufanya tena media tour yangu ya kusukuma EP yangu.
Yeah.
Kila kitu na mipangilio.
I understand. I think hiyo inaeleweka sana.
Yeah.
Ni juzi tu kuna baadhi ya wasanii walikuwa wanalalamika nchini Kenya, na kati ya wasanii ambao Kenya wanataja kupokea mtonyo mrefu zaidi kutoka kwa hizi CMOs, pia Susumila nishaona jina lako si mara moja si mara mbili. Juzi nikaona baadhi ya wasanii wana post post wamepata 2000, 1000, miongoni mwao pia the rest of kina Nonini and so on. Lakini sikuona ukilalamika, labda unahisi ilikuwa sawa upande wako binafsi?
Haiko sawa, lakini matatizo hayako kwa CMOs peke yake.
Okay.
Umeelewa? Unajua MCSK ilifika time walikuwa wana collect pesa nyingi sana, hundreds of millions, and people were being paid royalties.
That's true.
Umeelewa? Then kukaingia siasa, yule aliyokuwa ndo mkubwa hiyo time, watu wakamfurusha, wakaleta watu wengine ambao wao walikuwa wanafikiria watapeleka hii ili gurudumu mbele.
What? Yes.
Umeelewa? So ikawa ni migogoro, mara watu wakapokonywa leseni, mara nini. What I believe, nchi kama saa hii pengine haturidhiki na kitu fulani, hatusemi nchi ivunje. Umeelewa? Tunangoja baada ya miaka 5 tunapigia kura yule ambaye tunaona ambaye atafaa. But watu wanataka MCSK ivunjwe, alafu ikivunjwa mtatoa wapi pesa?
Ndio hiyo sasa.
Umeelewa?
Ndio.
So last year mara ya mwisho kupata pesa ilikuwa last year mwezi wa 3, alafu MCSK wakapokonywa license.
Yeah. Yes.
Umeelewa?
Ndio.
Then iliendaje endaje wakarejeshewa, kama hawajarejeshewa wamefanya distribution, pesa wametoa wapi? Wale watu ambao mnapiga kelele, oh hatulipi hatulipi, kesho kutwa watu wa MCSK wakienda wakisema tunataka kucollect pesa ya wasanii, watalipa?
Ndio hiyo sasa.
Hawatalipa, kwa sababu si wanasema tunawapatia pesa alafu wampatie wasanii. So vitu vingine vinatakikana vifuatiliwe kimakini, sio kuropokwa tu, kwa sababu tukifikiria tunatengeneza ndio tunazidi kuharibu. Kesho kutwa tutatumia haswa, maana wale wana distribute kulingana na vile wamecollect. Umeelewa? Sasa kama collection iko chini, lazima mtapata pesa kidogo.
Ndio.
So kama kuna matatizo ya ndani tudeal nayo kwa kubadilisha vitu wakati mwafaka ukifika, sio kupiga kelele, kwa sababu wale watu wanatuangalia. Tuseme saa hii pesa zinaibwa nini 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 nini, kama nchi yenyewe bado inategemea misaada nini na nini, wale watu wanasema wapeane, mambo yataenda?
Ndio hiyo sasa.
Hayataenda. So kama kuna shida, wale wanaoiba mnawaahidi mwachukulie hatua, mwashtaki. Umeelewa?
Ndio.
Lakini msipige kelele. Mkipiga kelele wale wenye kutoa pesa hawatatoa. Sasa we will all end up losing. Na iangalia tofauti, ndio maana unaniona sipigi kelele.
Ndio wala upigi kelele. Okay.
Sawa sawa. Susu, Ali Kiba alikuwa huko wiki mbili zilizopita. I understand pia kulikuwa na ngoma mlikuwa mnafaa kufanya, ila pia kauli yake Ali Kiba akadai kwamba ngoma kweli ilikuweko, lakini bana kuna vile sikuridhika, na nikamwambia pia Susu atafute kama ngoma kama 4 hivi. Alafu pia tuchague tutafanya ipi. Hii kauli ulichukulia vipi? Unahisi ilikuwa imekudunisha chini ama ulihisi tu sawa kwa sababu pia Ali Kiba ana nafasi labda juu yangu kimtizamo wako?
Okay, one, alivyokuwa hapa alinipigia simu akaniambia tuingie studio. Mimi hiyo time nilikuwa mgonjwa, sijui, I think nilikuwa na corona, sina uhakika, lakini nilikuwa mgonjwa.
Yes.
Ile design hata sauti ilikuwa haiko vizuri. So mimi nikamwambia sasa hatuwezi ingia studio.
Okay.
So I think ile interview alifanya, it happens. Unajua tukiwa tunataka kufanya ngoma, it's either tuingie studio tufanye pamoja sote, tu create kile kitu pamoja, ama ufanye kadhaa then mtu asikize aseme tufanye hii.
Ndio. Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Haimaanishi kwamba hujui ni nini, lakini sasa vile hakuwa katika ule utayarishaji, ukimpatia moja huwa umemfunga kwamba ni hii na ndio hii.
Yeah, that's true. Yeah, yeah.
Umeelewa? So afadhali mtengeneze vitu tofauti tofauti, then angalie hii tukifanya ndio itakuwa best, kwa sababu hayuko pale to create. So create three different things, then send ama four different things, then to choose.
Yeah.
Inaeleweka. Mimi Dazlah kabla nifanye naye kazi walinitumia ngoma karibu 5, na kila walikuwa wakinitumia mimi na nyamaza.
Daza la Kiduche.
Kila wakinitumia na nyamaza. Waliponitumia kide kide niliwaambia kesho naja studio.
Oh, okay.
Umeelewa?
So kila moja kuna mahali yenye akifika unahisi kwamba hapa naweza ingia.
So haimaanishi yeah.
All right.
Hapa anaweza ingia kwa sababu gani? Ni kitu ambacho hata hujilazimishi. Unajua kila mtu ana utunzi wake, so na kila mtu ana sound anapenda.
That's true.
So katika zile 3 4 na uhakika haitakosekana sound ambayo atapenda, ambayo anaona tunaweza tukafanya sote.
Kwa hivyo binafsi haukushikilia kwa baya.
Kuna time nilikuwa nifanye kazi na producer, mimi siwezi chukulia vibaya kama hivyo. Kuna time kuna producer alikuwa nifanye naye kazi, akaniambia mimi nataka 100,000, lakini katika hiyo 100,000 tunatengeneza ngoma 3, alafu tunachagua moja ndio tunatoa the best.
Yes.
We all want the best, man.
Kabisa.
Yeah.
Alright. Sawa sawa bro, labda katika EP album tukimaliza maliza, unaweza tutajia tu yako katika hizi 5 ngoma umeweza kuachia. Wewe mwenyewe binafsi gani your favorite?
My favorite ni Utata, boss.
Utata.
Noma sana.
Kushinda Kiuno?
Kiuno ni ngoma ya club, ni nzuri, tampi nini, lakini Utata iko na message na mimi napenda vitu ambavyo vinaongelea kitu.
Okay. Unahisi labda Susumila wa sasa hivi na yule Susumila wa siasa duni, unahisi ako tofauti sana?
Yeah.
Unapenda yule Susumila wa miaka kama 10 iliyopita ama Susumila sasa hivi unampenda?
Nampenda Susumila sasa hivi kwa sababu kwa kibiashara zaidi.
Wa commercial eh?
Sikuweza kununua gari hiyo time hiyo nilivyokuwa hivyo, sikuweza kujenga.
Lakini sasa hii gari ziko kama kadhaa na pia nyumba iko.
Sasa hii gari ziko, nyumba iko, umeelewa?
Yes.
So inamaanisha I'm okay.
All right. Sawa sawa.
Yeah.
So kwa mashabiki wako hizi pande na Western unakuja lini bro? Western umekaa sana eh?
Nimekuja show nyingi sana huko. Tutapanga mazee, unajua hizi mambo za makorona, kuna event zimepanga zimekanseliwa.
Kabisa kabisa.
Hata juzi Saturday nilikuwa na event mbili, mara zikakanseliwa, sijui inasemekana mahospitali yamejaa, vitu kama hivyo. So yani sote tunapitia wakati mgumu, so tuvumiliane tu.
Kabisa. Kabisa.
Yeah.
Sawa sawa. So officially Susu, kwa mashabiki wako pande za Western Kenya, North Rift, uachie official Utata na zile ngoma nazipata vipi kwa mtandao, alafu we call it a day.
Yeah. Mimi naweza sema tu mafans wangu wa Western nawashukuru sana kwa hiyo time yote na support yote mmekuwa mkinisupport. EP yangu mpya ndio kama hivyo imetoka, so waipate YouTube, waipate kwa Boomplay, kwa stream na kila kitu. Na pia next week Mungu akipenda kuna challenge ambayo tutaanzisha na zawadi zitapeanwa na vitu kama hivyo, so watu wawe makini, wafuatilie social media handles zangu ambazo kwenye Instagram ni official Susumila, Twitter ni Susumila Kenya na Facebook ni Susumila.
Right. Nice. Ndio.
Uta maisha utata, uta utata, uta maisha utata.
Talk